Mbali na yule amewaweka amewaingiza chaka hawa watoto wake, anataka kwenda kupima baina ya Yanga dhidi ya hiyo timu ya nani bwana. Hapa Tanzania kuna Namungo inaongozwa na mheshimiwa hapa bwana, tunaikungutaga tu hapa ya waziri mkuu, lakini tunaikungutaga tu. Nimekwambia hivi, Mamelodi Sundowns kilichomnyoa Belouizdad leo mwenyewe kinakuja kumnyoa bwana. Sasa hivi ukizungumzia huku mtaani huku, yani wachambuzi wa kibongo wamefanya ile Mamelodi Sundowns ilionekana kama Manchester City, alafu inaonekana Al Ahly, inaonekana kama timu kutoka, inaonekana kama EF kutoka Mbeya.
Twende tunaongea bana.
Ah, wewe bwana, kitu ambacho hakiwezekani bwana.
Ndio maana tunaongea bana.
Al Ahly ni mkubwa bwana wewe. Bwana Al Ahly ni mkubwa, mtoto wa Mudi ndo ana moto. Kwa sababu huyo nani kwa sababu ukimzungumzia Al Ahly, Tanzania hii ameizoea shehe, au uongo bwana?
Twende tunapiga story bana.
Tanzania hii ameizoea kweli kweli bwana. Lakini ukija nani huyo Mamelodi, Tanzania hii yeye kwake kama kichaka.
Ndio mfanye kiingilio kule.
Nimekwambia hivi, tunajiweza, timu inayojiweza inafanya free pass, na hii sio bure. Hii wanatupongeza mashabiki ambao tunakwendaga viwanjani, wanatupongeza hii ujue. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia tunajitofautisha, wanyama wale kule, binadamu hao hapa. Na ndio maana nimekwambia siku ya Jumamosi leo huku mtaani acha wanyama tu. Yanga wamerahisisha, Yanga inajiweza shehe. Hii Yanga sio vikoba shehe. Watoto wa Mudi watakwenda yule kwanza yule anaitwa sasa yule anaitwa semaji la watu wa Ukinyemba aka Mawizard.
Mtume salamu Ahmed Ally bana. Msemaji wa CAF.
Yaani ukizungumzia Mawizard, Mawizard Tanzania hii ni watoto wa Mudi.
Ndio tupo tuache story ya Ahmed Ally kwanza. Nimesikia Mamelodi wanapiga mazoezi vibaya mno.
Ya kufunga mazoezi
Sasa nyinyi kama mlimshinda nani? Mlimpiga pale kwa Azam, mkakimbia.
nani Azam?
Mlikimbia.
Azam tumemuingiza chaka.
Mlikimbia.
Wewe umesikia kwa yeye unasema kwamba tumesanda. Sasa mimi niliamua kuondoka, tuwachie watoto wa Mudi waendelee kupiga kelele. Wale wafu tuliona wamepiga kelele kweli kweli. Sasa wanasema tumewacha piga kelele. Hapo akishamaliza kupiga kelele waje atuambie kelele tushamaliza. Washatugia vikombe. Huu ni wakati wetu kuwapelekea chai. Kwa hiyo sasa tarehe 30 ndio itakwenda kujulikana sasa nani ataendelea kupanda ndege Mwalimu Nyerere International na nani atakwenda kupenda vimbinyiko pale Mbeze. Nimekuambia watoto wa Mudi, huu ni wakati wao kwenda kupanda vimbinyiko. Nimekwambia hatuwezi kuishi nchi hii kama kambale, mtoto ndevu, baba ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Mkubwa tutataka tarehe 30, tarehe 29 sasa anaanza. Sasa tutakwenda kuonekana sasa nani mkubwa nani mdogo. Nimekwambia hivi, yule Mamelodi Sundowns tumemuingiza chaka, yani tarehe 30 tunaenda kumkunguta Zaka za kazi pamoja na Mamelodi Sundowns. Maana Zaka za kazi anaonekana yeye ni mtu anajifanya anajua sana Yanga. Na sasa tushamuingiza chaka, kwa hiyo Pacome atakuwepo, Master K atakuwepo, na yupo wapi?
Au mchukue Ayubu. Wasaidie kudaka.
Wa nani bwana wewe? Kikosi cha Yanga chenyewe kinajitosheleza kabisa. Akinaga mbambamba bwana, tarehe 30 kwa mbali. Twende tukashangaze. Tena tutakaye kuwepo Benjamin Mkapa siku hiyo anakwenda kuweka historia, maana unapomgonga ile timu ya rais wa kafu, babu unaweka bonge la historia. Ndio maana nimewaambia wananchi wote mikoa yote wasikilize wachambuzi wa kibongo bongo. Yaani kuwasikiliza wachambuzi wa kibongo bongo, haki ya Mungu unaweza usipeleke timu uwanjani. Lakini sasa ukija hata kwenye mechi ya Belouizdad, tulimpaisaga hivyo hivyo. Mwisho wa siku tulivyomgonga, mwisho wa siku akabadilika, akasema tunapiga Mpemba, wakasema sijui tumempiga sijui nani huyo kondoa mlangi. Kwa washabadilika papo. Wachambuzi wa kibongo wapo kama bunduki ya askari, mbele chuma nyuma mbao. Kwa hiyo tunasikiliza tunaachia huko. Alafu tuseme tukutane tarehe 30 tuone sasa itakavyokuwa tarehe 30, nani ataendelea kusonga mbele.
Sasa we shika
Tunakwenda kumkunguta mapema, tuambie kitu shehe, tumejiandaa kweli tukiwa kama mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tumejiandaa kweli kweli. Mechi ya Azam tunaigudulia mbele, tunaipotezea kwanza, alafu tunasema tukutane tarehe 30 tuone sasa nani mkubwa, nani baba, nani mama.
Shika iwe tembea. Nende.
Hatuwezi kuishi kama kambale. Wachambuzi wa kibongo, naomba mashabiki na wanachama wa Yanga wao wapuuzia wachambuzi.
Mamelodi wana hasira sana unajua.
Nimekwambia hivi, hasira wamemfanyia huyo huyo, kwani Belouizdad alipokuwa anakuja sasa alikuwa na hasira hivyo hivyo baada ya kutupiga tatu kule. Haya, kilichomkuta sasa ile tarehe baada ya kuja baada tukamkunguta ngapi tena mechi matokeo atakayemkunguta mwezee nyingi anasonga mechi moja, lakini mwisho wa siku ikawaje? Bwana nikamkunguta. Kwa hiyo sasa baada ya kumkunguta yule Wembolo mnyoa Belouizdad, na yeye tunakwenda kumnyoa hivyo hivyo.
Mzee Utopolo, mchezaji gani wa Mamelodi unamfahamu?
Nani Mamelodi? Kuna mchezaji mmoja hivi nasikia ndo analipwa hela ndefu kweli kweli. Kuna bwana mmoja amenitajia anasema sio anaitwa nani, hata wachezaji wenyewe basi mimi nawajua jua, mimi naona kama wapo wapo nawafananisha kama na EF tu. Na ndio maana nimekwambia hivi, yule namfananisha na Toto Africa kutoka Mwanza.
Unamjua Shauri?
Sasa ni mimi na mashabiki wa Yanga, mimi nitashangaa kweli kweli. Wakiwasikiliza wachambuzi wa kibongo mwisho wa siku hawatokuja benchi ya Mkapa. Eti wanaogopa wachambuzi wa kibongo wanasema Mamelodi Sundowns yupo juu. Sasa huo ujuu wake inaonekana kwenye ubingwa ule kampiga nani? Sasa anakwenda kukutana na miamba ya Afrika, Yanga da Africa, bwana tunaitaka nusu finali. Sasa ili uingie nusu finali lazima ukungute huyu Mamelodi. Mamelodi Sundowns bwana, ukija hata kwenye wanapozungumza zungumzia, yani unaweza kusema labda kama Manchester City. Bwana nikuulize ndugu yangu, hivi kati ya Mamelodi Sundowns na wale la nani mkubwa? Yaani sasa hivi anaonekana Mamelodi Sundowns anaonekana kama Manchester City. Alafu wale Al Ahly wanaonekana kama EF.
Kumbe Unakubali mtani kapangiwa mpinzani mgumu.
Nimekwambia yani yule mtani kwanza sio mtani wangu. Yani yule mzururaji kapangiwa wachezaji wagumu, lakini anachojipa matumaini mtoto wa Modi anasema kwa sababu yani yule, kwa sababu yule Tanzania hii ashaizoea kila chocho. Na ndio maana mimi hiyo tarehe 29 yule halali hapa nyumbani, hapa Tanzania kashapazoea.
Kwamba Al Ahly kashazoea kila chocho. Kumpokea. Mmekatazwa kumpokea.
Nimesema hivi jamani, kuhusu hili mimi waziri atanisamee jamani, kila mmoja bebe msalaba wake, kila mmoja bebe msalaba wake.
Kama
Watoto wa Mudi wana washabiki zao.
hutaki uzalendo.
Uzalendo kwenye timu ya taifa. Unajua hata mahakamani wanasema, ukiamua kukataa kataa moja kwa moja, ukiamua kukubali kubali moja kwa moja. Lakini nikiwa kama rais wa Tanzania, mimi siwezi kuwashangilia watoto wa Mudi kama, yani kwanza wale nitakuja kuwashangilia kama ni ndugu zangu. Mimi babu yangu Adam Chief Adam Sapi Mkwawa ashawahi kukaa Cairo Misri. Sasa aje ndugu yangu nimekwambia wakati nchi inagombea uhuru, nenda hata kwenye vitabu kwenye vitabu uliza mababu waliogombea uhuru katika nchi hii ni akina nani.
Alikuwa anatafuta nini Cairo kwa
Hapo mkosi Adam Chief Adam Sapi Mkwawa. Nani asiyemjua Mkwawa?
sasa ndo alikaa Cairo.
Nimekwambia alishawahi kukaa Cairo kule. Kwa hiyo waje ndugu zangu nishindwe kuwapokea. Waziri mkuu atanisamee. Sisi tunajua hata mama anaunga juhudi kwamba kila goli moja alikuwa ananunua milioni 5, akaja mpaka milioni 10. Kwa hiyo tunahitaji milioni 50, milioni 50 tunakwenda kuzichukua, yani tunakwenda kumning'iniza timu tano. Yani kuhusu hili la uzalendo, waziri naomba nisamee. Kuhusu hili la uzalendo, mama naomba nisamee. Mimi lazima niwapokee ndugu zangu kutoka Cairo Misri na nitawashangilia. Unajua mimi rais wa Tanzania sina mapenzi, yani mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu na klabu yenyewe ni moja tu, ni Yanga. Ila watakapokuja wale Al Ahly nitakwenda kuwashangilia kama ndugu zangu. Sisi tunaelewana sasa. Kuhusu swala hili jamaa anasema uzalendo, uzalendo kwenye timu ya taifa. Hata leo
Unaona watani wakipita?
yule mzururaji sasa biashara imeshaisha. Yule sasa hivi yupo kama feni. Unajua feni? Spidi kubwa, lakini muda wote yupo chumbani tu.
Uliniambiaga unajua Kichina.
How are you? How are you? Hing ha, ting ha, ha nai. Hing ha, hua, ting ha, ha, yu ha, ha, hing ha, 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 hing ha. Nimewambia jamani, njooni Benjamin Mkapa muwashangilie nani? Tumuone tumshangilie sisi. Kwa hiyo nimewaambia kwamba wale wa China kwamba waje tarehe 30 waone utakapo.